Anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu. Kwa mukhtasar, baada ya safari yangu ya umra, alhamdulillahi rabbil alamin, nasikia raha, nasikia raha sana, najisikia fahari, najisikia yani kuna kitu tofauti Allah amenifanyia, alhamdulillah. Lakini lengo langu pia sio kujifakharisha. Lengo langu ni kuambie na wewe, ni kuhamasishe mazuri yanayopatikana katika safari ya ziara hii ya kiibada ya Maka na Madina. Lakini kwanza nikwambie kitu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kwenye Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema hakika ya idadi ya miezi kwenu ni miezi 12. Hiyo ilipangwa na yeye Mwenyezi Mungu toka anaumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 iko miezi minne mitukufu zaidi. Mungu anasema hiyo ndio dini iliyo kamili. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Allahu akbar. Mtazamaji, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye ndiye aliyetuumba sisi na yeye ndiye anayetujua sisi kuliko sisi tunavyomjua yeye. Marehemu Magezi Shabani Maranda, mzee wangu huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anatoaga mfano, anasema nyumba na aliyeijenga nyumba, nani anayemjua mwenzie? Na wewe nikuulize, nyumba na aliyeijenga nyumba, nani anamjua mwenzie? Bila shaka aliyeijenga nyumba ndio anayejua nyumba. Nyumba haiwezi kumjua aliyeijenga. Hivyo basi aliyetuumba sisi anatujua vizuri kuliko sisi tunavyomjua yeye. Na laiti tungemjua Mungu kama anavyotujua yeye, hakuna mtu angemwasi. Sasa basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyetuumba anasema hakika ya idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12. Idadi hii Mungu aliitengeneza kabla, toka siku anaumba mbingu na ardhi. Akasema hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa, ndiyo dini iliyo kamili. Akasisitiza akasema katika hiyo kuna miezi minne iliyo heshimiwa zaidi, mitukufu zaidi. Akatoa tahadhari, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Miongoni mwa hiyo miezi, mpenzi mtazamaji, ni huu mwezi ambao ni tupo. Miezi hiyo ni miezi minne. Katika miezi hiyo mwezi mmoja umejitenga, unaitwa mwezi wa Rajab, uko mbali wenyewe, lakini miezi mitatu imeongozana: Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja, Dhulhajj au Dhulhijja. Miezi mitatu ni miezi mitukufu. Mungu amesema kama kuna mtu anaua anateleza teleza, wapo watu wao mabingwa wa kuteleza. Ukimwambia shekhe, mbona unafanya hivi? Ah, shekhe, nimeteleza bwana, ubinadamu tena, nimeteleza. Basi wewe bingwa wa kuteleza, wewe usije ukateleza kwenye hii miezi. Miezi hii ndio imeshika dini, miezi minne. Miezi hii ndio mitukufu mno. Sisemi uteleze, ila usiteleze katika miezi hii. Miongoni mwa hiyo miezi ni mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao kuna ibada maalum Mungu ameiweka, ibada ya watu kwenda kutekeleza nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu. Mtazamaji, na kuomba, lakini pia nakusihi, lakini pia nakunasihi. Mungu amekujalia uwezo, fanya safari hii, nenda katimize nguzo hii katika nguzo za dini ya Kiislamu. Lakini pia nikwambie kitu, sio uwezo peke yake, weka nia, tia nia.
Tia nia. Ukitia nia ndugu yangu Muislamu, alafu lingine muachie Mwenyezi Mungu, njia atakupa Allah. Wallahi nakuapia, kuna mambo makubwa yanapatikana katika safari ya ziara hii ya kiibada ya Maka na Madina, makubwa sio madogo. Mimi ndiyo mara ya kwanza Mungu amenijalia nimeenda, na mimi sio tajiri, mimi ni kama wewe tu sikazi, lakini nimeweka nia. Ukiweka nia, njia anatoa Allah. Kiukweli kabisa nilikuwa nimetia nia ya kwenda haji kwa kukopa na kunyang'anya, kwa kuweka, kwa kufanya hivi, kwa kufanya hivi, ni lugha za Kiswahili nimetumia, lakini kutafuta hela itakavyowezekana katika njia nzuri, niende katika ziara hii, safari hii, mwaka huu ndani ya haji. Lakini rafiki yangu mwamba Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanji hafidhahullah akanishauri akasema, Bwana Jafar, kabla ya haji nenda umra. Nikamwambia Sheikh, sasa bajeti mbili nitazipata wapi? Akasema hapana, tia nia. Ukitia nia, na wewe mtazamaji nakwambia tia nia, Abdu Mwarabu tia nia. Ukitia nia tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anasimamia jambo lako. Na kama unabisha, tia nia. Kuanzia leo tia nia. Nataka kwenda Maka, tia nia. Huu muda uliobaki utia nia, njia anatoa Allah. Basi yule mwamba Sheikh Suleiman Ibn Hanje, naibu shekhe mkuu wa mkoa wa Singida, akaniambia tia nia Jafari, tia nia. Hiyo haji yenyewe tulitia nia tu we. Basi Sheikh, wallahi ndugu yangu mtazamaji, mimi nikatia nia. Nikasema Mwenyezi Mungu, natia nia ya kwenda umra, lakini njia sina, ila we Allah njia unayo ya kwenda mimi umra. Wallahi nikuapie, zilitokea sababu ya mimi kupata dola 2000. Dola 2000 sio gharama ya kwenda umra. Dola 2000 ni dola 1000 tu, labda ni 200 au dola 1000 tu, wewe umra unaenda. Hii dola 1000 niliambiwa na hao wenzangu wakina Saim Gwao, wakina Omar Almasi kwamba bwana beba hela huko Maka kuna vitu vingi, Mungu ameubariki mji huo, vitu vyao vingi rahisi, utakuja kulia wewe. Kweli bwana, dola 1000 karibu yote nimemaliza kwa zawadi tu kwa ajili ya familia yangu. Kuna vitu vingi vizuri rahisi, na Mtume katuruhusu pia hata kufanya biashara. Mwende haji na vile vile nendeni mkafanye biashara, imeruhusiwa. Kafanye ibada, kama una uwezo beba na mtaji, kachukua nunue vitu lete kwenu. Uislamu umeruhusu, Mtume ndo karuhusu hivyo. Sio unakwenda haji tu, oh, wewe utakuwa ni yako haji au biashara. Vyote Mtume karuhusu. Lakini mimi wallahi nilipata dola 2000 kwa njia ya maajabu sana. Mtu mmoja kutoka Marekani, rafiki yangu, akanitumia dola 5000. Akasema, Jafar, nimesikia unakwenda haji. Nikamwambia haji ndio, lakini pia nimetia nia kwenda umra. Akasema bwana, sina kutumia sadaka yangu na mimi ukaniombee dua. Nilimpaga dawa ya mti mkuu, Mungu alimhifadhi, akamfanyia majambo yake. Dola 5000 karibuni laki ngapi sijui, nyingi. Kesho yake nikapata mtu mwingine kanipa laki karibu 800,000. Yani wateja tu wa dawa za mti mkuu hizi. Yani from nowhere wanakuja kutoa zawadi na sadaka zao. Sijawaomba wala sijawaambia chochote. Wameangalia video tu na kwenda umra na kwenda haji. Ghafla mimi natimiza dola 2000, nafanya change pesa ya Tanzania kwa dola 1000 kwa dola, mimi napata safari na kwenda umra. Nimerudi na siku ya tatu sasa hapa Tanzania. Na hapa lazima nikuombeeni dua. Dua ile mtu aliyetoka huko wallahi haina pazia, inaenda. Sasa nikwambie kitu mtazamaji. Jamani ndugu zangu Waislamu, kama umesema la ilaha illa Allah halafu hujafanikiwa kwenda Maka na Madina, jitahidi tia nia. Wallahi tallahi nikwambie kuna mambo makubwa huko kwa Mtume, baraka zote ziko huko mabwana, vifunguo vyote vya vifungo viko huko mabwana, kila kitu kiko huko. Wenye mashida yao wakashtakie huko ndani ya Alkaaba pale. Ukizunguka mwambie Mungu majambo yao. Siku hiyo sisi tunafanya umra Saa 8 ya usiku, na ndugu yetu na ndugu yangu mwamba mmoja yuko huko, mashallah, Bwana Sheikh Hassan Katungunya. Sheikh Hassan Katungunya ni katika wale machifu wale wa mashindano ya Qur'ani. Wao ndio wanatoa nini zile credit zile, wanatoa yale majibu. Wao ndio mahakimu, wao ndio majaji wa Qur'ani katika uwanja wa taifa ya Al-Hikma Foundation, katika watu ambao wamekihifadhi kitabu cha Allah. Kijana hivi Hassan Katungunya, mwamba wa miambani, nimkuta huko, mashallah, Mungu amhifadhi brother. Alikuwa na mimi bega kwa bega, mimi mgeni, afu mimi nimeenda mimi mwenyewe tu. Yaani mimi mbishi, Waluguru wabishi na Wahehe, haki ya Mungu. Nimeenda safari ya umra peke yangu, sina taasisi, sina nini, naenda mwenyewe. Dada yangu Ukhti Mayasa Sadala, yeye mwenyekiti wa taasisi moja inaitwa Jamarat, kaniambia Jafari, uwezekano wa kwenda mwenyewe upo, nenda wala usiogope, huko wako watu. Basi akaniunganisha na mzee wangu mmoja nilimwacha Tanzania hapa, Sheikh Abbas wa Zamzam, mashallah. Akasema basi wewe ukienda huko bwana utakwenda na Katungunya, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa kweli nashukuru sana, alhamdulillah. Lakini pia mapokezi ya balozi pia amenipokea. Namshukuru sana kijana mdogo mashallah, lakini ana moyo, ana utu, anapenda watu. Namuombea dua nyingi. Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi amefanya chaguo zuri kwa yule kijana, namuombea dua sana inshallah. Kijana yuko maridadi, yuko vizuri, Mungu amhifadhi, na nimemuombea dua Al-Kaaba, mashallah. Balozi wetu wa Tanzania nchini Saudi Arabia alivyosikia mimi nipo, kaja, mashallah, kaja yeye. Mimi nani? Mtu mdogo dhalili, si lolote si chochote. Jafari mti mkuu unaitwa siku hizi. Nani mie? Lakini kafunga safari kuja kunisalimia, madamu ni Mtanzania. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi nimeenda mwenyewe na kweli Mungu amejalia. Nikakutana na Sheikh Hassan Katungunya, kanielekeza baadhi ya mambo. Ndugu yangu Muislamu, nimeshuhudia makubwa, mengine siyaelezi, lakini machache nitakueleza, madogo tu nitakueleza. Miongoni mwa hayo, ukiomba dua pale Al-Kaaba, Mungu kuna vitu anakuonyesha live kama umejibiwa dua yako. Nilipomaliza raundi yangu ya 7, niko pale Rukn al-Yaman, basi Mungu aliteremsha ishara. Ilikuwa ni saa 9 ya usiku, tunamalizia Ramadhani siku ya mwisho. Subhanallah. Kesho yake mfano ndio Eid, hapana, kesho yake ndio Ramadhani ya mwisho. Pale tunamalizia, Mungu aliangusha manyunyu, sio mvua, manyunyu, cha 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 cha. Watu wote wakasema Allahu Akbar. Lilitimka zogo la kushangilia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ukiona ishara hiyo, ishara yoyote kituka ndani ya Al-Kaaba, dua za siku hiyo watu wote waliomba zimeenda, hakuna iliyorudi. Basi niwatabiria, lakini pia nawaambia jamaa zangu, rafiki zangu, waumini, wateja wangu wa mti mkuu na kila mtu ambaye ananikaribia, niliyemuombea na leo muombea kwa jamu, maana yake asubirie majibu, jambo lake limeenda kwa Allah Jalla Jalalu. Mtazamaji, katika raha ambazo nimezipata kufika Al-Kaaba, lakini baada ya hapo raha nyingine ambayo nilisikia raha kabla ya kwenda Madina ni kufika katika maeneo mawili matatu ya kuangalia historia za dini yetu ya Kiislamu. Nimefurahi sana. Lakini Madina ndio zaidi, kwa sababu Madina nikafika Uhudi, nimeona makaburi ya shuhada wakina Hamza, Saidina Hamza walipolazwa pale, mashallah, wameka uzio, tumefika mashallah, alhamdulillah. Lakini nimefarijika kuona mazingira yale waliopigania vita mpaka wanauawa mashahidi ambao wametuletea dini sisi. Niliumia sana, niliumia sana. Lakini alhamdulillah tumefika mpaka Jabal Thawr, Jabalur Rahma. Umra hiyo nimetembea tembea huko, alafu niko na mtu mmoja tu binafsi namna hii, yani dalo tamu sana mashallah. Nimegundua kitu kwenye umra kuna kufaidi sana.
Kuliko haji, kwa sababu kwenye haji unakwenda kwenye ibada, grupu linakuwa kubwa, mambo yanakuwa mengi. Lakini umra unakwenda kuenjoy kwa sababu sometimes mnaenda wachache namna hii. Nimemuomba rafiki yangu Bwana Mahami kutoka Singida, inshallah kwamba tukijaliwa kuanzia Ramadhani zijazo kila mwaka. Nimemwambia Mungu naomba kila mwaka nije huku, na dua yangu maana yake imejibiwa, nitaenda kila mwaka kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inshallah. Niliombewa dua hii awali na Sheikh Suleiman Hanje. Aliniombea Maka kwamba nimekuombea uje kila mwaka, na kweli dalili nimeanza kuziona kwamba ya kwenda kila mwaka. Cha msingi tia nia. Lakini tahadhari ya mwisho nataka kuileta kwenu kwa watu ambao wametia nia ya kwenda kuhiji. Namalizia hapo. Kila aliyetia nia kwenda haji na tayari umeanza kulipa fedha labda kwenye taasisi yako, basi jitahidi kuzingatia miiko. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, Al-hajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna fala rafa fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ndugu zangu imewekwa katika nyakati, miezi maalumu. Kwa aliyetia nia ya kwenda haji, basi ajizuie ulimi wake na hatamu, asiongee matusi, asiongee mabaya, lakini pia asitende uovu, asifanye mabaya, asifanye maovu. Lakini pia ujiandae mambo, ukifika haji kule acha kubishana bishana katika haji. Nimeona mimi binafsi nilifika kule watu wanabishana mpaka kwenye sala, kufunga sala, wenzetu makabila mengine huko mlibishana shekhe, ile imezuiwa na Qur'ani. Ukienda kule kuwa mtiifu, sikiliza viongozi wanasema nini, basi hakuna kubishana. Lakini wakati unajiandaa, jiandae kwa wema. Unakwenda safari maalum wewe, safari adhimu, unakwenda safari kubwa. Katika ziara duniani hakuna ziara kubwa nzuri muhimu kama mtu kufika katika miji miwili hii, Maka na Madina. Lakini la mwisho kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa alhabibu alladhi turja shafa'atahu. Kwenda kumzuru Mtume pale ndani ya kaburi yake, subhanallah, ni jambo kubwa sana. Na kumsalimia, unakwenda kusalimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na unamtolea salamu kwa watu wengine, na unamsalimia Abubakar, unamsalimia na Umar, wamelala sehemu moja pale. Lakini kubwa zaidi, Sheikh Umar amenikumbusha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma baina qabri wa mimbari rawdha min riyadhil janna. La ilaha illa Allah. Hapo ndio pakubwa zaidi. Mungu alinijalia nimeingia marais. Marais. Siku hizi kuna kitu kinaitwa nini? Sunu kisi sunu kisi suku suku sini? Sunu ni? Kuna kitu kimewekwa hapa. Nusuki. Kuna program siku hizi kule Maka Madina wameweka inaitwa Nusuki. Hiyo ndio ya kuombea we kuingia raudha. Siku hizi hawaingii watu ovyo ovyo. Labda kwenye haji tu. Hiyo nusuki ukiitumia vizuri au unaingia hata mara mbili mara tatu. Cha msingi iwe unatumia email tofauti na wewe inakufundisha ujanja. Kama unatamani kwenda kuingia pale inshallah. Nusu unatumia hii program. Wallahi raudha, Mtume anasema baina ya kaburi yangu na mimbari ambayo nilikuwa nasimama mimi Mtume, katikati hapa ni kiwanja katika viwanja vya peponi. Niambie wewe leo unakwenda kuswali rakaa mbili peponi, unakwenda kuswali swala. Mimi nilipata bahati nikaswali swala ya jamaa peponi pale, swala ya Isha mpiga pale ndio nimetoka. Siku ya kwanza ni swala ya dhuhuri pale, siku ya pili nikapiga Aisha pale na sunna sunna na ukifika pale unakwenda kupiga hasa. Ndugu yangu mtazamaji, ukijaliwa kufika Maka usende kufanya mchezo. Ukijaliwa kwenda Madina usifanye mchezo, piga kweli. Mtume salamu anasema ukisali Maka sala moja unalipwa swala 100,000. Laki mzee, laki du, laki. Sasa ukikunguta pale sunna zako 100, niambie uko wapi? Daraja yako nani anakushika huku kwetu kwenu Kumalaka, Morogoro, Msongozi, Mikumi wapo kijijini, nani anakushika? Shekhe wetu mmoja alitafsiri alisema swala 100,000, swala 100,000 kwa mwanadamu wa kawaida ili azitimize kwa kawaida, toka amezaliwa awe anasali, awe anasali mpaka atimize miaka 60.
Ndio anatimiza swala 100,000. Toka umezaliwa, wewe umezaliwa kama mbuzi yani. Umezaliwa na kutembea hapo kaza Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Basi toka hapo ulipozaliwa mpaka utimize miaka 60 ndio utimize swala 100,000. Haya, mwenzio kaenda kaswali swala hii moja kapata laki. Utampata wapi mtu wa sampuli hii? Wewe ujisikii vibaya wewe, ujisikii choyo, ujisikii hamasa. Lakini acha hiyo. Madina kwa Mtume swala moja 1000 unalipwa. Na Mtume kasema pamoja na hiyo swala 1000 Madina kuna fadhila nyingi sana. Allahu Akbar. Haya, acha hiyo. Pale Madina pale kuna msikiti unaitwa Kuba. Pale mimi kwa sababu nilikwenda peke yangu, nimekaa siku nyingi Madina, nikawa mwenyeji kama Kariakoo. Nikawa naenda kwa mguu, nimeenda mara tatu. Ya kwanza nimeenda na usafiri, nilipoelekezwa njia we. Mjomba mkude mtu wa Morogoro mjomba we. Hapo mjomba matoto mpaka unikome hapo mjomba. Baba nilikuwa natembea mwenyewe shekhe. Tembea kwa miguu. Sio parefu, ni kilomita kama 6 7 tu 8. Kila hivyo tu 7 6 7 hivi. Tembea kwa miguu, mimi nimeenda nimepiga. Mtume salama anasema mwenye kuswali rakaa mbili Masjidi Quba ni sawa sawa amefanya umra iliyotimia. Umra iliyotimia. Umra iliyotimia. Rakaa mbili tu Masjidi Quba. Ndugu yangu Muislamu, mtazamaji, usijilegeze. Haji sio mpaka matajiri. Umra sio mpaka matajiri. Hata wewe uwezekano wa kwenda umra, wa kwenda haji upo. Tia nia, tia azma ya dhati. Mwaka juzi kuna mtu mmoja aliuzaga nyumba akaenda Maka, watu walimcheka, kachukua familia yake kaipeleka kwao, kwa sababu mimi siwezi kufa sijaenda haji. Kauza nyumba shekhe aende Maka, baba yule, watu walibona mjinga sana. Kauza nyumba, halo watu wengine, halo watu hawana kitu shekhe, watu wengine hawana akili shekhe. Watu wakaanza kumponda yule mtu, lakini jamaa kimya, mke wake uzuri, kuna watu wamepata bahati ya kuoa. Katika mambo mawili duniani, usikosee kuoa, usikosee kuolewa. Vitu viwili, kitu kimoja hiki ukikosea umepauka. Yule mwamba alipatia kuoa, kamwambia mke wake jambo hilo, mke akasema mashallah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hii nyumba alitupa Mungu, akitaka atatupa nyingine, lakini kwa sababu ya ibada, mume wangu wewe uza nyumba nenda, mimi nitakaa nitavumilia. Wallahi yule mwamba kaenda, atakagi tu mwenyewe tumtaje, lakini kaenda. Baada ya kurudi, subhana al-malikil quddus, sasa hivi anajenga nyumba kila akijisikia. Chezea Maka wewe. Kama watu wanakwenda kwenye milima yao, kwenye mashetani yao, Kokolelo, sijui wapi, sijui wapi huko milimani kwenye mashetani huko, wanapata wanavyotaka. Wewe umeenda kwa Mungu mwenyewe usipate. Mungu wetu hayuko hivyo. Yule mwamba sasa hivi anajenga nyumba kila anapojisikia. Mungu amempa hela nyingi, ana nyumba mpaka tunamchukia. Kwa hivyo mtazamaji, mimi nimekuja leo kukueleza tu kwamba na kukuhamasisha kwamba ukijaliwa inshallah tia nia. Ziara hizi za kiibada zina mafunzo mengi mazuri. Nimewaombea jamaa zangu, nimewaombea Waislamu wote kwa ujumla, nimewaombea pia waumini wangu wa Mti Mkuu, mashallah, Mungu aendelee kuwapa mazuri zaidi. Lakini pia nimewaombea mashehe zangu, Sheikh Salum Muhammad Mafita, Sheikh Suleiman Hanje, Sheikh Uthmani Makweche. Nimewaombea ndugu zangu wapiga picha wetu wakina Umari Almasi, nimewaombea kina Abubakari, nimewaombea wakina ndugu zangu wakina Makir TV wakina Adeling mashallah, nimewaombea kina Riyadh TV, wakina Qiblatain, bwana Darasa TV nimeiombea mashallah, nimeiombea sana TV ya Saim Mgwao nimeiombea, bwana TV yangu mwenyewe Jafari Mti Mkuu pia TV yangu pia nimeiombea ziwe kubwa. Lakini pia nimeiombea dua taasisi na ofisi ya Sheikh Othmani Michael, alhamdulillah, rafiki yangu, kipenzi changu, mwamba huyu, mtu mzuri, mtu mwema, muungwana. Pia nimemuombea dua sana, naye pia Mungu ampe nguvu, ampe safari aende katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama akajionee mwenyewe. Akajionee mwenyewe, na ametia nia safari hii kwenda inshallah, Mungu amwezeshe Ni twende wote huko akajionee mwenyewe makubwa yanayopatikana inshallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atubariki sote na kubariki wewe mtazamaji inshallah, na kufungulia njia na ufike huko, lakini kubwa tia nia. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.